Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tulikuwa tumesubiri Lucy amefika, ako hapa na tunaona amekuja na mtoto. Tunataka tuzungumze na yeye. Sijui kama huyu ndo mtoto alikuwa wa nani. Lucy, uko aje?
Niko poa Binai.
Uko poa? Umepata aje mtoto na alikuwa kwa auntie?
Mtoto nimemwendea huko kwa anti.
Umemwendea kwa auntie? Kwa hivyo umetoka kwa auntie sasa?
Nimetoka kwa anti kumchukua huko.
Kuna uhakika?
Eh, nimetoka kumchukua huko.
Kwa hivyo na auntie mnaelewana, mko sawa?
Huko ndiye anakaa. Ah, unajua mtoto hawezi nikataza, mtoto ni wangu. Nimwambia nataka kuona mtoto nikamchukua.
Uko aje toto?
Poa.
Unaitwa nani?
Azrel.
Ha?
Azrel.
Azri.
Yes.
Azri, unajua nani hapa?
Najua Uncle Jeff, Auntie Shosho.
Shosho ako wapi? Ni yule wa mwisho.
Yes.
Na huyo mwenye ako kando yako mjui?
Dad.
Dad.
Yes.
Unajua huyu ushaimuona wapi?
Nilimwona home, alikuwa home anapitanga sana, anakuanga sana home. Anapitanga home sana.
Okay. Sasa daktari, Lucy ako hapa na tunaona amekuja na mtoto.
Hata yeye ndio nilikuwa nangoja sababu hii mambo ambayo iko hapa ni lazima akuwe. Unajua hii mambo sitaki nifanye mambo ya chini chini ama mambo ya niongee vitu nusu nusu. Ndio maana nilikatisha hiyo mkutano ya kwanza, nikasema tafutana na yeye akuje ili tuongee. Lucy, habari ya leo?
Nzuri daktari.
Unasema unajua umechelewa kidogo, unasema umekuwa wapi?
Nimechelewa kidogo, nilikuwa nimepitia mtoto huko kwa anti.
Anti yako wapi?
Anti nimemwacha tu kwake.
Uko na uhakika umemwacha kwake? Sababu unajua mimi naona mahali umekuwa.
Hapa kwanza. Eh?
Mimi naona mahali umekuwa na ni vizuri uongee ukweli. Unajua kuongea ukweli ni mzuri, sababu haina haja unidanganye na mimi najua ukweli. Ni vizuri uongee ukweli, umekuwa wapi, na sababu naona kuna kazi ambayo mmekuwa mnafanya na huyu anti yako, ndio maana umechelewa.
Haki daktari, mi sijui ni nini mbaya tena umeniingililia hivyo.
Yaani Lucy, kwa mapenzi yenye tulikuwa nayo na wewe bado uongo bado iko tu bado.
Kuna shida gani tena? Si mimi nimekuja na mtoto. Mahali tulimaliziana mlikuwa mnasema mtoto si wa Oscar. Mtoto nikamwambia ni wa Oscar. Hata mtoto mwenyewe amesema hapa huyu ndio baba yake. Eh? Sasa tena umeanza tena kuniingilia ati sijui nini tunafanya na anti.
Sasa unajua siwezi kuwa na uhasama wote na mtoto kwa sababu mimi mwenyewe napenda watoto.
Eh?
Siwezi kuwa na uhasama wote na mtoto. Unanipata?
Sasa mimi najibu daktari ni nini
Hiyo sasa unaona venye hata unaona venye umemweka hapo hivyo, si mtoto wako, you just agree that's your child bwana.
Sasa hata kama mtoto ndo huyu yeye
Sawa.
No,
mwenyewe hata venye unaona
mimi
ukiangalia mtoto, angalia mtoto
Binai.
sijui daktari ni nini mbaya.
wangu, ukiangalia venye mapua yangu inakaa na masikio yangu inakaa, mtoto
Nimekwambia ukweli, nimetoka
Hata
anakaa kwangu.
kuchukua huyu mtoto ndiye aende afanyiwe DNA.
venye wewe mwenyewe unaona venye wanasema si mtoto wa Jeff. Sasa angekuwa hata anakaa na babake.
Si ndio? Sasa nakwambia aje, ndio maana nakwambia aje,
Mimi sikaangi huku.
Mtoto ametuambia baba yake.
mtoto ni wako. Si mwambie mtoto ni wako, tena unataka aje?
Hata mtoto mwenyewe amesema huyu ni babake.
Hata ungeangalia mtoto amesema mimi ni uncle, you are the dad. Amesema vizuri.
Anamuonanga tu, anamuonanga.
Mimi ananionanga tu nikikaa.
Si mtoto anaweza lelewa akijua kwamba huyu ni babake na sio babake real.
Si ndio? Hapana, huyu ni mtoto, si amejibu vizuri.
Sasa hapa mtu atatuambia ukweli ni Lucy.
Si angesema ukweli.
Nishawaambia
Lucy, ni wewe
Ya maisha
Si msikie kitu Lucy anawaambia.
useme mimba ni ya nani?
yenye nimeweka mtoto kukaa, hata nyinyi hata nyinyi wenyewe mnajua hamwezi.
Tunang'ang'ana na wewe unaweza tuambia ukweli mara moja.
mtoto ni wa Oscar na nilishasema daktari.
Tuambie ukweli.
Mtoto ni wa
Kama unajua
Tuendelee na shughuli zingine.
Oscar.
kama unajua umemweka kwa maisha inafaa, hiyo inakwambia ni mtoto wako.
Lakini mtoto mwenyewe atafanani na je?
Ama pia kaa hujui baba ya mtoto useme usaidike.
Mtoto anafanana na Mama ndiye anajuanga baba ya mtoto na nishawaambia mtoto ni wa Oscar daktari.
Ama pia wewe umeenda kona kona, umeenda kona kona mingi yenye haifai.
Na nimetoka kuchukua mtoto kwa anti.
Umepitia kona kona mingi haujui baba ya mtoto.
Nimetoka kuchukua huyu mtoto kwa anti ndio huko anakaanga.
Umesikia mtoto amesema oh, mlikuwa mnanipiga juzi.
Msichana wa kazi angeweza kumleta sababu mimi ndio nimemwendea.
Baada daktari kwamba mtoto amesema uncle. Akasema mimi napitanga pita.
Unapitanga.
Akaulizwa who is that? Akasema dad.
Akamtaja.
Mnataka tena nini?
Oscar
Unajua
Nimekuja kupeana hii envelope, mmekataa nisipeane
anataka mara mtoto si
Serikali kila
envelope.
wake. Oscar ni nini
mnajua
Mmeita tena huyu akuje.
anataka?
kila mtoto.
Si amefika?
Mara documents
Mmeniita nimekuja.
Tena mnataka nini?
achukue, mara asiuze, mara mtoto.
What do you want? Mara mtoto, mara nyumba.
Ni nini unataka kwa maisha yetu?
Mimi nataka kitu ambaye nataka kutoka kwenyu ni nataka
Daktari tena unataka ama ni Jeff nani Oscar anataka?
Na nikaongea na Jeff arudishe hizi vitu. Nikasema mimi hata sitapatikana sababu naendea mtoto.
Ndo maana nimekuja, juu mimi nilijua uko busy, ndo maana nimekuja kuwapatia.
Merudi, mtoto
Hawasikii.
Ndio hizo vitu.
amekuja.
Lucy, nataka nikuulize.
Nashangaa bado umezishikilia.
Lucy,
Lucy,
Si nimepeana hapa bado nataka kuuliza mtoto ni nani, mtoto ni nani?
Lucy, Lucy.
kwa safe yangu nikiacha vitu zangu I think sikuacha documents.
Vitu zako zote unapewa Oscar. Ni nini shida utashinda hiyo?
Oscar aliacha kitu.
Unajua hata maneno ya pesa mpaka saizi Hujanirudishia pesa zangu.
Sahii hatuko kwa pesa.
Nilikuwa nimeacha gold kwa hiyo safe.
Sahii tuko maneno ya huyu mtoto,
Nimeacha vitu mingi sana kwa hiyo safe.
Jamaa
mjue kama DNA
Lucy, Lucy, Oscar anasema kwamba title deeds zinafaa zikuwe, ako na lands kama nne.
anatutakia same thing, same thing, same thing. Hadi lini? Gold, pesa, safe.
zote atapata 4
So title deeds zinafaa zikuwe nne.
Ziko wapi?
Jeff amekuja hapa na moja ya nyumba.
Huyu jamaa
ya nyumba, si
Wewe
inafaa.
nyumba
Hizi zingine ziko
kwanza
ndio imebeba kila kitu.
na
unafaa ukuwe,
Kwani penye ya nyumba ilikuwa hizo zingine hazipatikani?
amesema kwamba alikuwa na hii peke yake yeye. Zingine ziko wapi? Oscar, tulia, tulia.
Mimi najua kule ziko na the moment amepatiwa hii ya nyumba kila kitu yake inarudi.
si ndio? Ndio maana tukasema
Na mbona hujakuja na ungekuja nazo basi mambo iishe.
Kwanza nilikuwa nashughulika mambo ya mtoto hapa, last
Unaona from now.
mtoto nimesema
minute meeting ilikuwa about mtoto.
Kwani hizo vitu uliweka mbali wapi, Lucy?
pia mimi unaona, pia
Mi ndo najua kule
Uliziweka mbali wapi?
unaona Binai,
ziko.
Ziko mbali sana.
Ziko tu kwa hiyo nyumba, kwa hiyo nyumba tu.
Na si ungekuja nazo
Kwa hivyo Lucy umesema umeenda umefanya DNA na mtoto wako.
ungepita kwa nyumba.
si ndio? Ona, ndo confirm, ndo confirm, ndo confirm, uone.
Mtoto wako amefanywa DNA. Daktari.
Toto kuja, Toto kuja.
Daktari, najua hata unaweza confirm hii.
Mimi ni nani?
Don't go even to those guys.
Mimi ni nani? We mai
Wacheni kustress mtoto.
Why are you going there?
uncle, si ndio?
Uncle Jeff.
Si ndio? Sikia mtoto anajibu vizuri. Na huyu ni nani?
Dad.
Thank you. Mnataka tena nini? Amesema vizuri.
Mnachanganya hata
Hata DNA saa hii inasema mtoto
Psychologically mwache
Na Lucy
ni
kuvuruga huyu mtoto.
pia wewe
wako.
Sasa namvuruga.
kama huyo si baba ya mtoto tuambie tujue.
Amesema ukweli. You said the truth.
Just because the love I have for the huyu mtoto nimeanza kuhangaika naye
You are the dad, I am the uncle.
Wacheni kupeleka mtoto.
kuanzia lini? Wewe unajua?
Kama amehangaika na yeye.
Eh?
Mimi nimekujibu daktari pale nimetoka.
Wewe unajua penye nimetoka na huyu mtoto?
Sawa, mimi nimewapea muda kila mtu aongee, na nadhani kila mtu ameongea yake, si ndio?
Nimekuambia nilikuwa kwa Nimeuliza kule nimetoka.
Na sababu mimi pia nataka niongee yangu, na nimepea muda kila mtu nafasi ameongea, na kama kuna mwenye bado ako na swali anaweza ongea, sababu mimi nikianza kuongea sitaki mtu anikatishe, nataka niongee mambo yangu. Kama kuna mwenye bado ako na kitu ya kuongea, nataka tu aongee kwanza.
Mimi swali umeniuliza nimekujibu.
Mimi niko na swali daktari.
Yes.
Hii meeting ni mimi kwanza ndo niliita. Sasa sijui inafika aje tena wewe uitane tena another meeting. Mtoto mmeleta, si ndio?
Ni kweli unataka kujua ukweli?
Tulia my friend, umeuliza kama utauliza ama mtu aulize. Mimi nimeamua kuuliza. That's why I'm asking. Mtoto asha confirmia, mtoto mwenyewe umuuliza. Nikuulize aje? Unaweza jua kitu kuliko mwenyewe? Can you know something more than somebody? More than the owner? Can you know something more than the owner? Unaweza jua kitu kuliko mwenye hiyo kitu?
Unajua wewe mwenyewe unajua ukweli.
Kama mtoto mwenyewe anajua baba, si
Wewe mwenyewe unajua ukweli.
Kama mtoto ako hapa, kama meeting ni ya kelele tuikate.
hapana. Hey.
Hii ni meeting ya amani, kuna mtoto hapa.
Si ndio? Hata nimechoka, I'm tired kukua hapa.
Mdomo, mtoto, safe, gold, nini?
Hey.
Ah.
Kiswahili imekuwa mingi mpaka nasikia tu maneno imekuwa, nasikia dunia inafaa kupasuka.
Kwani tutashinda kujirudia?
Kwani what is this?
Kama kuna mwingine ana swali pia aulize, sababu nataka nianze kuongea na sitaki nikatishwe.
Daktari, unajua penye kuna mtoto, penye kuna mtoto tafadhali tusijiaibishe penye kuna mtoto.
Oscar, tutakubembeleza hadi lini? Hadi lini? We ni mtoto. Ah.
Bwana Jeff wewe.
Sipendi aibu, hata sipendi hawa watu wakiona aibu
Hapana, Oscar juu ya mjukuu. Tafadhali tuongee.
Jeff, nyamaza kwanza.
penye mtoto wako.
Si mmerudisha vitu? Wacheni kelele mingi.
Nimeleta document
Na
Vitu gani mmerudisha?
angalia. Ndio hii.
wacha tujibu daktari.
Kwa nini nini? What is this?
Wacha tujibu daktari chenye anataka.
Ndio hii. Chukua ndio hii. Ndio hii. Si hizo ni vitu zako?
Chukua vitu zako. Sasa mimi daktari nimekuja kukwambia hivi.
Kwani
Kwani kama unataka kuchukua?
Huyu mtoto nimepima DNA.
Oscar ni nini anataka?
Ni ya Oscar, kila kitu yake ni ya Oscar.
Ya, ndio hiyo kitu yako chukua. Sema niko nayo.
Umepima saa ngapi na umetoka kwa anti kuchukua mtoto?
Vile tumetoka kwa anti nimeenda nikapima.
Ulipima na nini na baba ya mtoto hayuko?
Si tulichukua samples.
Mko na pesa. Unajua ni kama mko na pesa sana. Kama mtaki kuchukua hii, hata nibebe.
Tulikuwa na sample na tukapima.
Lucy, acha kujichanganya na wewe.
Sawa, kama mko na pesa
Hebu sema baba ya mtoto ni
Sasa
kuliko, si mko na pesa, mnataka vitu zenu, hamna
nani? DNA
tumefanya DNA.
pesa, mko
umepima saa
Nikapima
na pesa.
ngapi?
mpaka nini?
Hata nichukue.
Acha kujichanganya msichana wewe.
Mimi sahi hata ugonjwa sina mimi sahi. Nimefanywa mpaka full hemogram.
Nini?
Sina ugonjwa yote mimi.
Thank you very much.
Mimi niko sawa. Mimi kile naomba tu daktari unisaidie, nataka tu nirudi kwangu mimi. Hivyo.
Rudi kwako kwa nani?
Kwangu kwa nyumba. Tule mtoto.
Unajisikiza kweli before
Si ndio Lucy anataka arudi kwa nyumba yake.
Kila mtu ameuliza swali yake.
You need counseling wewe, haujisikizi.
Wanataka kurudi kwa
Sawa sawa. Sasa naomba mnipee nafasi kidogo, sababu nimepea kila mtu nafasi. Naomba mimi niongee yale ambaye ninajua na yale ambaye nimeona kulingana na hii kipawa ambaye ni Mungu amenipa.
Daktari, tafadhali usijaribu
Kwanza kabisa Oscar. Oscar. Chanzo ya kuleta huyu mwanamke hapa, nimetaka nikuambie vitu kadhaa kumuhusu. Na vile unajua nimeangalia moyo wako, nimeona umeanza kufikiria tofauti kumuhusu, na ni kitu ambaye amejipaka, kuna mafuta ambaye amejipaka, na hiyo mafuta ukimwangalia utaanza kumtamani tena urudi na yeye. Na hiyo mimi nataka kwanza nitaondoa. Hawa watu wote vile unaona hivi, hawa watu wote walikuwa kwa kikao fulani mahali, na hawa watu wote wako kitu kimoja.
Wote wako pamoja daktari.
Unajua daktari, Kitu yenye imeniletea shida sana ni hii bond yenye nilikuwa nimeweka, bond yenye nilikuwa
Tuko pamoja na mimi nasema Jeff arudishe vitu za Oscar, tunawezaje kuwa pamoja?
Tulikuwa pamoja.
nimeweka na mtoto yangu ndo sasa imagine.
Surely. Kila siku tu daktari unaniekelelea mauongo.
Kama mmeletewa hadi mtoto.
Na
Nimekuja na document. Ni mtoto.
Imagine psychological torture yenye wameweka kwa mtoto kwa sababu alikuwa jua mimi ni baba yake.
Wewe kwanza story unatoa gold. Wewe ni mwanajeshi unasema mambo na gold gold gold. Kwani hizi gold ulikuwa unatoa wapi?
Ni soja ama huwa anaenda kutafuta gold Kongo?
Hiyo ni kwa swali nafaa kuuliza. Wewe ni soja, wewe kazi wewe ama ukiwa huko kupigana kazi yako ni kutafuta gold huko.
Daktari.
Juu nauliza gold, nauliza gold, nauliza gold.
Daktari.
Nimeleta nyumba. Hiyo nyumba
Ama elewi hata kazi yake.
Tuko pamoja.
kama uliacha gold kwa hiyo nyumba,
Mimi hata inanishangaza. Tuko aje pamoja? Mnaweza waambia mlete vitu kama tuko pamoja. Hiyo maneno tuliacha
Sasa kitu ile iko.
Tukue pamoja,
nikwambia tunarudisha vitu.
Kwani wewe unaona
tusikue
Aya,
daktari
pamoja.
walikuwa na Binai walikuwa wanasema
anaongea
Mbona sahii anadanganya tena?
mtoto ni wangu. Mimi ni mjinga nikubali mtoto wangu akuje kwa huyu jamaa?
Mbona DNA sahii alisema mtoto si wako? Mbona DNA inasema mtoto ni wako?
Mimi ni mjinga nikubali mtoto wangu akuje kwa huyu jamaa?
yeye mwenyewe ndo bado
Am I so stupid to allow my child to
Hata yeye
saa hizi
come to this guy?
anaweza confirm.
Basi alifanya Lucy,
Eh?
wewe unadhania saa hizi mimi nawaamini?
Daktari confirm kama
Am I so stupid?
Unadhania saa hizi mimi nawaamini?
DNA mtoto si wako.
Ah, kuna vitu zingine tunauliza. Am I so stupid to allow my child to this mongrel?
Na tumfanya DNA ikakuwa ni mtoto ni wa Oscar.
Hata daktari anaweza
Am I so stupid?
Sasa kama daktari hao watu inafika pale mpaka inasema sasa saa hizi hana ugonjwa.
confirm. Sina ugonjwa, nilienda nikapima.
Na si basi arudi aende afanye tena DNA.
Mtoto amefanya DNA, imekuwa DNA sasa
Daktari ako hapa anaweza fanya kila kitu. Si daktari ako na
Maneno ya ugonjwa na
si ndio
manguvu zake.
DNA kama mnataka
huyo ako hapa. Kwani unadhani
Aangalie kama niko na
kurudiana
ako mbali?
ugonjwa. Sina ugonjwa mimi.
Pateni daktari na nafasi yake.
Sina ugonjwa, mtoto ni wangu.
Kila mtu anyamaze niongee. Na kitu ile iko, hata ukiangalia huyo mtoto kuna alama ambaye amechanjwa na mnaweza confirm nyinyi wote. Na hiyo alama ambayo huyo mtoto amechanjwa ni dawa aliwekwa ndani ili wewe Oscar ukienda kupima hiyo DNA reflect kwamba mtoto ni wako, na kiukweli kabisa huyo mtoto si wako. Huyo mtoto ni kuchanjwa, amechanjwa, na hata huyo mwanamke pia amechanjwa, na hiyo ni kifumba macho ili akienda kupima hiyo ugonjwa, mkienda na yeye
Seriously. Lucy kwa vitu zote
asipatikane na ugonjwa.
Oscar, tulia tafadhali, daktari aongee.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tulia tafadhali, tulia daktari.
Na hawa watu wamekupangia mbinu mingi, unajua wako na steps, ukiruka hii watakujua na kushikia hapa, na vile wanasema kuna njia mingi ya kushika panya, na pia hiyo ndio njia ambayo wanatumia kukushika wewe. Wanajua hii ya hii karatasi, sababu nimegundua mambo yao.
serious.
Wameamua sasa mbinu ambayo watatumia ni kukudanganishia huyu mtoto na pia Lucy arudi kwa maisha yako ili ikuwe rahisi kukuangamiza.
Uongo. Daktari unadanganya.
Na
Anadanganya nini?
Sasa mnashindanga mkiniita hapa mnidanganyilie.
Anadanganya nini?
Mnaendanga kupanga vitu ama ni nini mbaya shwari?
Kwani nikuuliza, unajua mimi nashindwa aje? Daktari ako na hizo vitu za kupima ama yeye?
Mimi mmenichokesha na hii maneno.
Unajua mimi hata nashindwa.
Kitu kingine,
Mmenichokesha.
Hapana na Lucy, sasa kama umeshapima
Kila saa.
Lucy,
DNA, DNA ikaonyesha mtoto ni wa Oscar.
Mtoto ni wa Oscar.
Simrudiane basi.
simrudiane ni nini?
Si ndio?
Rudianeni muishi pamoja.
Rudianeni, mrudiane.
Hakuna haja kutusilisha
Hata mimi nashangaa.
Juu ni kama mmeanza kutuchezea akili.
hapa saa zote. Rudianeni. Si kutuchezea saa zote mnaenda kichochoro kichochoro.
Mrudiane, mwache
It seems the two guys
Oscar,
mnatuwestia hapa time.
are in love again, eh?
Chukua Lucy,
Si ni mtoto ni wa...
The love is hot.
Lucy si ni bibi yako, mtoto ni wako.
Si umesikia mtoto ni wako, ana ukimwi, si tuko na ukimwi.
Rudianeni.
Yaani hawa watu
Hana ukimwi.
Hizo documents
Mrudiane,
unaona venye mama mke
zingine zote najua vile ziko.
mrudiane.
Mrudi muishi vizuri.
anabweka ni kama tumbili
Documents ndio hizi.
Oh,
sijui kama nini.
Mrudiane.
hawa hawana sahi, hawana ukimwi.
Hawana ukimwi, DNA imesema
Warudiane.
Sisi tuko na ukimwi.
mtoto ni wako.
Unajua sasa huwezi watu wa ukimwi na watu wenye wako na ukimwi,
Lucy, acha kujichanganya, mrudiane.
Kujidanganya mtoto wangu.
watu wenye wako na ukimwi na watu wenye hawana ukimwi
Ndio ule bwanako.
Mimi nataka tu nyumba yangu.
hawawezi mix.
They are only talking because of human nature.
Nataka nyumba yangu irudi na siwataki tena mimi.
Daktari, mimi kenye daktari
Uende.
Documents ndio hizi nimepeleka.
Daktari anadanganya ati tuko pamoja.
ataniambia ndio kenye mimi nasikiza.
Kwani what do you want, bro?
Chukua bwana.
What do you want?
Na wewe ona.
Daktari, daktari.
You have your wife, you have your son, you have your document. What else do you want?
Huyu mtoto nani amechukuliwa wapi? Amechukuliwa kwa anti ukweli ama amechukuliwa wapi? Kwa sababu
Kwa auntie.
Nimemchukua kwa anti mtoto.
Si ndio? Ndio maana huwa
Yaani hata wewe Lucy, hata wewe
Binai
amechelewa kuja hapa.
seriously.
uniamini wewe, usinigonge gonge tafadhali.
Lucy.
hapa
Sasa umetoka
Huyo mtoto, huyu
Lucy anajifanya
wapi sasa hizi unaongea
mama, hiyo kitu ya kwanza ni muongo.
na ako na bwana.
Hata pigia anti sasa.
Huyo mtoto, huyo anti yake alikuja, ako kwa Jeff na alikuja na huyo mtoto jana, na kuna kazi ambayo wamekuwa wanafanya ili
sasa mimi mwenyewe nilikuwa nimepitia kule sijampata tena unaongea mtoto wako hapa.
Alikuja jana akalala kwa Oscar.
ako hata saa hii ako huko, kuna kazi ambayo amekuwa anamalizia.
Ajielewi.
Lucy ametoa mtoto kwa nini kwa boma huko?
Huyo mtoto, huyo mama alikuja na yeye jana.
Akiona Oscar anataka Hii ni akili ya nani na yeye?
Yeah, huyo mtoto alikuja na yeye jana na kuna vitu ambayo wamekuwa wanamalizia, sababu hata huyo mtoto pia alikuwa kwa mambo na uganga hiyo.
Akiona Oscar mapenzi inamteka.
Mambo na uganga, huyo mtoto hiyo kuchanjwa alikuwa huko na walikuwa wote.
Oscar
Na hii mambo yote walikaa chini wakaongea, hata vile unaona wanajibishana hapa, hiyo ni kifumba macho tu wanajaribu kuwafunika ili muone kwamba wayuko pamoja, lakini hao watu wanakaa pamoja, wanapanga pamoja. Hii yani ni tuseme kama inaitwa kuact. Unajua kitu inaitwa kuact? Yeah, hii ni kuact, wana act hapa ili muone kwamba hawa watu wamekosana, hawa watu hayuko pamoja. Na
Sasa tusikule.
Mwingine akulie kwa choo.
So kwa hivyo Lucy umetoka nyumbani Na anti umemwacha nyumbani, anti alikuja
Tusikule na tusiongeleshe nani.
Mimi sasa Binai sitarudia tena kitu moja.
jana jioni na mtoto.
Nimeshawaambia nimetoka kutoa mtoto kwa anti yake.
Lakini
Niulize huyu mtoto, naweza uliza huyu mtoto, kuja
Sitashinda
Binai.
nikuulize kitu.
Lucy,
Mtoto ndio huyo tu hapa.
Kuja nikuulize kitu.
unajichanganya wewe Lucy.
Umetoka wapi ukikuja hapa na mam?
Home.
Home.
Yes.
Umetoka home ama kwa anti?
Home.
Umetoka home, si ndio?
Yes.
Sasa kama mtoto anasema ametoka mmekuwa na yeye kwangu.
Sio kwa anti. Sasa mtoto anaweza danganya Lucy.
Lucy, mbona unajichanganya?
Mtoto anadanganya.
Ah, si anaitanga kwa anti yake.
Unapitia nyuma venye nakuchanganya.
Mtoto mdogo anaweza kuwa anadanganya. For sure.
Oscar, acha kushika mtoto wangu, mjukuu wangu hivyo.
Si huko kwa anti yake pia ni home.
Nani?
Binai,
Toto? Unajua kwa anti? Unajua kwa anti?
Beba mtoto wako vizuri, acha kumshika nikaa una nguvu.
Acha kumshika ni kama si
Eh.
Beba
mtoto wako.
Umetoka home ukikuja hapa, si ndio?
mtoto hapa. Si ni wako?
Home kwa daddy, si ndio?
you come from home.
Yes.
Home kwa daddy, si ndio?
Yes.
Sasa kweli wewe unataka kutembea nini wewe?
Lucy, sasa hapo utajitetea namna gani?
Oscar, beba mtoto.
Sababu unajua mambo yako, mimi nilikuambia
Wewe si ulipewa mimba? Si ungoje uzae wako.
Mipango achana nayo.
kabla uongee kitu jua kwamba ile ambayo unataka kuongea mimi
Kwani wewe unajua unaongea kubeba, unajua kupeana?
Tulia, tulia, daktari anaongea tafadhali.
ujue nimeona. Na Lucy, sababu ya hii ungongo ambayo uko nayo, na mimi
My friend.
Daktari, basi fanya hivi.
nilitaka kukusaidia.
Don't joke bwana,
Angalia kama
Lucy, ulitaka kuniua.
don't joke, don't joke.
DNA ni ya mtoto, ni ya Oscar.
Hao watu bado unakoludi na wao mpaka sasa hivi.
Mambo ya DNA daktari ameongelea hapa, vitu mmefanya.
Ni wa mtoto Oscar, ni mtoto ni wa Oscar.
Mambo mmefanya ndio.
Eh.
Lucy, after kenye nimekufanyia kila kitu, umenidanganishia mtoto ni wangu, nikafanya mpaka nikakuoa. Ndio hiyo mpaka umetaka kuniharibia kazi, sijui mmetembea wapi, mmefanya mpaka nataka kuretire mapema.
Haya.
Mnanitakia nini kwa maisha?
Kaa unajua mtoto ni wako, kaa unajua mtoto ni wako.
Mnanitakia nini kwa maisha?
Sasa mtoto akae na baba yake.
Oscar, nini anataka? Lucy akiwa side yetu inamsumbua.
Kuja, kuja.
Where are you going?
Sasa acha kuje basi, sasa kuje, acha kuje
Lucy akienda side yake
Kuja kufanya nini?
basi. Si umesema mtoto si wako, sasa kuje basi, sasa asikuje.
Unajua stress za mtoto hata kama wacha niwaambie kama kuna mtu mwenye naweza hurumia kwa hii maisha yenyu yote ni huyu mtoto peke yake because he's very innocent.
Eh,
mtoto ni wako kwanza, hata mbebe.
si maana nakwambia ni wako, mbona tena unakataa?
Si ni wako.
Umepata Binai?
Si mwache basi akuje basi. Come, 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 come.
The only help
Acha basi akuje. Kama si wako.
Mbebe, muonyeshe kubeba mtoto, anashika mtoto kama sufuria moto.
Eh. Si ndio? Anaweza kaa hapo basi.
Hivyo beba mtoto.
Si ndio?
Jeff, kitu ile mimi nataka kutoka kwenyu, sababu mimi niko nakasirika na naona vile
Nataka kwenda kwa daddy.
Eh?
mnanifanyia, naona
Nataka kwenda kwa daddy.
Ndio unataka kwenda kwa dadi?
mchezo ile mnacheza si mzuri.
Unaona? Mtoto anakutaka.
hata mtoto mwenyewe hata hakutaki.
Si ndio amesema anataka kwenda kwa dadi, ndio maana unataka kwenda kwa dadi?
Yes.
Baby, come here, Ezra, come here.
Sasa
Unataki tena mimi?
No.
Come here.
Unataki? Haya, enda kwa dadi basi.
Come here.
Si unaona mtoto anakubali?
Mna frustrate mtoto, akili ya mtoto psychologically.
Si ndio kama mtoto anakubali kama dadi. Si ukubali mtoto ni wako.
Baba, these are only visitors you only see in that house.
Acha kumkoroga.
Is that
Jeff, wewe ndio niko naongelesha, sababu wewe ndio kiongozi wa hii mambo yote, na mimi sitaki tukorofishane na wewe tena.
Ehe.
Na ukitaka pia mimi, unajua mimi huwa natembea kama nimejipanga,
Kabisa kabisa daktari. Daktari, leo nimekuita meeting pia mimi. At least ehe.
na naomba unisikize, sababu unajua mimi nikifungua hii kitu results itakuwa tofauti, results itakuwa tofauti na vile
Ah, daktari, hiyo hatujaongelea hiyo kwanza, hatujaongelea hiyo kwanza.
Daktari, mtu mwenye anafaa apate
ulikuwa
Ah, wewe
nini huyu?
Si unyamaze, kwani tena wewe ni daktari?
nini unasumbua? Si daktari anaongelesha Jeff. Eh.
Hey.
hiyo vitu mahali ulitoka na hao watu yako, na unajua mahali ulikuwa, si ndio?
Mali gani hapo daktari?
Usitake tusumbuane, niko nakuambia mahali ulikuwa na hao watu yako, unajua, si ndio?
Daktari, mimi penye tulikuwa mimi hiyo penye unasema, unajua hata ndo niwaite hapa, mimi si mjinga niwaite hapa. Na tena unaambia tulikuwa mahali ingine. Mimi nimekuja hapa na hawa, ukaita huyu. Sasa unajua ukisema tulikuwa na wao, unashangaa daktari. Unajua kuna daktari wewe nimekuita hapa. Tena tena tena.
Jeff, niko nakuuliza kwa mara ya mwisho, mahali ulikuwa na hao watu yako, unajua?
Daktari, naweza jua lakini pia siwezi jua. Unajua ukisema tunaweza kuwa tulikuwa kwa nyumba.
Unajua, jibu swali kulingana na vile umeulizwa. Mahali ulikuwa na hao watu yako, unajua?
Daktari, vitu zingine acha kudanganya na wewe.
Daktari, hapa iko tena tubebe bag.
Ama hujui
Hata unajua tena ukisema kubeba bag tena mimi naogopa.
daktari umetoka kwa nyumba.
Juu unaweza sema hata sijui kama ni ukweli unasema. Unaweza mbona niwekelee hiyo kitu sasa sisi sema naweza jibu ukweli ama uongo ama naweza jibu hivyo, unaona?
Unashinda umefinyilia Jeff, umemfinyilia na na kupanga maneno.
Hata pia unafaa hata ufanyia hao wengine pia. Mimi najua venye ulifanya last time lakini naheshimu ndio maana nilikuita hapa.
Na ndio maana unajua ulikuwa unakuja kunifunika mimi na hao watu wengine, na ilikuwa ni mbinu ya kuangamiza huyu kijana.
Daktari, si kitu tulisema.
Na mbona unajua wewe, wacha ni mimi naongea, mbona usijitume tu kama mwanaume utafute mali yako? Mbona ushinde ukikatalia mali ya mwingine?
Yangu.
Daktari, daktari,
Malala mpaka mama mkwe.
Unaangamiza kupeleke wapi?
daktari ukisema kujituma, mimi mwenyewe nimejituma kabisa.
Rudishe simu yako.
Mimi nimejituma ndio maana nimekuja na ile document.
Unajituma kukatalia vitu ya mwingine?
Hapana.
Daktari, ndio maana nimekuja hapa kuleta hii barua. Unajua kama nimekuwa nimekatalia kitu ya wenyewe, singekuja na hii document. And that's why I've come with this document.
Na Document, bibi
Hey, and I've agreed to return what belongs to somebody.
Hii vitu mlifanyia nini? Si unajua kitu ambayo mlifanyia hii karatasi?
Hakuna kitu tulifanya.
Kwani daktari tena kitu nizafanyiwa paper ni photocopy.
Daktari atakupanga.
Tena kuna kitu kingine.
Jamani. Na karatasi yenyewe ni safi.
Ni original. Hata unaweza uliza huyu aone.
Ni nini tumefanya?
Wacha niulize tu.
Hata unaweza uona huyu aone venye iko.
Huyo mama ambaye amebaki kwa boma anafanya nini?
Si amekuwa tu shughuli zake ametulia.
Wewe mama
Na mama Oscar anakuja aje kuni kufanya nani shughuli na hamkuwa mnaelewana?
Eh?
Mama mgani?
Mama Oscar ni Auntie Oscar anakuja aje kufanya nani shughuli?
Hakuna mama tulimeacha.
Inakuwaje mnafanya shughuli na Auntie Oscar na ni Jeff?
Kwani ni
Inakuwaje mnafanya shughuli na Auntie Oscar?
Hakuna
Na hapa mlikuwa mnapingana.
Acha nikwambie.
Lucy amesema saa hizi.
Unajua hiyo nyumba, sikia.
Lucy Binai. Lucy amesema ametoa mtoto kwa aunti yangu.
Kitu mama, hata niwaambie.
Saa hizi daktari anasema ameacha
Sikia.
Daktari
aunti yangu
Mmeniuliza anafanya nini kwangu?
Ameingia saa hii ama saa ngapi?
Mnajaribu kunichanganya
Hapana, mmeniuliza aje anafanya nini kwa nyumba? Si mnasema hivi hayuko hapa.
Sasa
Si ndio, si ni si lazima fuatilie vitu zako.
Unajua, Lucy, Lucy, Adabu utapewa wewe na daktari itafanya uongee kila kitu yenye tunataka na utoe vitu yenye unataka.
Si ndio maana ako huko. Si lazima fuatilie vitu zako.
Sijui kama unataka hii adabu ama.
Ndio maana mmesema anafanya
Mimi kweli yangu.
Kwa hivyo hata kitu yenye Lucy amesema saa hii kama tuko hapa hata wewe
Daktari, mimi naona huyu Lucy anataka adabu kwa sababu anatudanganya sana.
Kitu ile mimi nataka sababu mahali imefikia hao watu makosa yao mimi nasanya.
Wakenya amenifanyia mpaka
Unajua mimi sikuangi haraka wa kufanya kitu. Mimi huwa nasanya makosa ya mtu nampea nafasi, lakini naona vile mahali imefikia. Kitu ile nataka kwanza, na hii ni upande wa Jeff. Jeff, unanisikia?
Nakusikia daktari vizuri vizuri kabisa.
Hii kitu nataka mrudishe hiyo karatasi. Hiyo karatasi hata Oscar usiguze hiyo karatasi, umesikia?
Na itarudishwa aje?
Hiyo karatasi mrudishe, watengeneze
Turudishe wapi?
mahali mlitoa.
Hakuna mahali
Kwa daktari tena ipeleke processing.
Jeff hujui kwenye ulitoa vitu.
Hakuna mahali tunarudisha.
Oscar nyamaza, niko naongea na Jeff. Unanisikia Jeff?
Nakusikia daktari. Nakusikia.
Nikikuja upande wa Lucy. Lucy, unajua mambo yako mimi mahali imefikia, umebakisha hivi kidogo tu, na kitu ile nitakufanyia, sitaki nikufanyie chochote mbele ya mtoto. Mimi makosa yako nimesanya na sitaki nikufanyie chochote mbele ya mtoto saa hii. Najua mimi naye naheshimu watoto. Na Oscar, nataka utafutane na mama pia naye ajue hii mambo ambayo inaendelea, mambo story kuhusu na mtoto pia naye ajue, na kuhusu dada yake pia ajue ni mtu wa aina gani. Nataka utafutane pia na yeye ili naye ajue. Unajua nisifanye kitu aanze ku labda unajua kuna
Nilimpigia simu nikamweleza akasema, lakini sasa penye imefika itabidi tu,
Daktari, niko na ombi. Niko na ombi.
Ombi gani?
Kama utanisikiza, mimi niko na ombi.
Ambayo unataka kuomba ni urudishe hii vitu.
Niko na ombi kwako daktari. Hii ni ya heshima. Juu daktari pia wewe ni mtu unaona wewe ni mtu mzee sana. Na pia sipendi kila siku ukikuja kuja huku. Umesema nirudishe penye nilitoa. Yes, mimi hata nirudi nao kwa nyumba.
Na wasikuitishe tena.
Na nilikuwa na hapana, nilikuwa na ombi kwa daktari. Daktari, naweza mrudishia, naweza tafuta Oscar nikiwa peke yangu nimrudishie achukue juu sasa kuna haja tena tukuite tena ukuje tena tena turudishe kama huko.
Wanasema tunapanga kumaliza
Si naweza rudishia hata Jeff juu mimi najua hata hizo vitu anataka, hizo gari hizo vitu anataka hizo zake zilipotea.
Usimtafute.
Mimi mwenyewe naweza mtafuta tuongee kama wanaume nimrudishie. Siko sawa?
Kwani uko na gari?
Kila kitu unajua lazima iwekwe live na mambo yote, hakuna vile utaenda upatane na moto huko kando.
Huwa anajua mali yake daktari.
Na ni mimi naongea, ndio maana nakuambia kila kitu ukileta lazima kila kitu utuitishe hapa sisi hii kikao, sababu tulianza wote, na kila kitu unaleta hapa live, kila kitu iwekwe kwa mtandao.
Daktari, nikuulize, nani Lucy anajua mambo ya gari?
Ndio nimekuambia watu wote wanakaa meza moja na kila kitu ambaye wanaongea
gari vizuri.
Kila kitu ambaye wanaongea hapa na kila kitu ambaye wanapanga wanajua.
Msamaha ya kufanya nini?
Lucy, unajua mambo ya gari venye ilivyo.
Nataka tu kurudi kwangu, hiyo tu.
Kurudi kwako wapi?
Lucy, tunapata aje gari?
Lucy.
Kama si wewe hizi shida zote nilikuwa nimepata.
Lucy.
Wewe Imagine mimi nimekuja kufanya anniversary na kuja kupata situation yenye hata sijui.
Yeah, the lady is still in love.
I'm even overstaying.
Unajua aje nakwambia, this guy is very lucky.
I'm even overstaying
My friend, you're very lucky.
Tengenezeni familia.
Your love is still there, eh? Your love is still there.
Akikuona hata hatujui
Eh?
Binai.
sasa.
Hata tujui sahi.
Unachanganyikiwa.
Leo hata unajua niko na bunduki kwa gari lakini sitaki maneno mingi.
Daktari, daktari, mambo ya ugonjwa ya Lucy anatuambia hapa ni ya ukweli. Ako na ugonjwa ama hana?
Sina ugonjwa.
Hawa watu nimewaambia kuna mahali ambayo walikuwa na hii ni madawa kifumba macho na kuna dawa ambayo amejipaka
Lucy unanisikiza hapa? Yaani unataka why are you taking your life?
Daktari tena.
ili huyu Oscar akimuona tu hivi hiyo mapenzi ya kitambo inarudi, na hiyo ni mtego.
Daktari sahii siamini.
Na bado ako na ugonjwa ama hana?
Ugonjwa itatoka aje? Ugonjwa kama iko kwa mwili, ugonjwa iko.
Yeye anasema amepima hana.
Na Lucy amepima akapata ana.
HIV is irreversible.
Amesema amepima hana.
Sina ugonjwa mimi.
Hii yote ni kipindi, hii yote ni kipindi,
Lucy na Jeff waende daktari, waende kwa hospitali wapime waone.
Sitaongea tena sababu nikiongea daktari ananiekelea vitu.
hii yote ni kipindi. Na Lucy, mimi nataka nikuambie hivi kabla nifunge hii mkutano, nataka uende urudi huko kwa nyumba, hiyo vitu ambayo mmepanda huko. Nataka nikienda kwa hiyo nyumba nipate hiyo nyumba ikiwa sawa, sababu nataka nikuje nitakaze hiyo boma.
Vitu gani tumepanda? Maua
Tukabomoa hizo maua tumepanda. Ama
Mimi niko nakuambia, na ile siku nitakuja huko nipate hizo vitu ziko bado, ndio tutajuana.
Nimekubali kurudisha bibi, kurudisha document, kurudisha nini nini, nimekubali
kuja utoe hizo maua ziko hapo zote.
Na
zote.
Na huyu mwanamke venye anaongea hivi.
Oscar, wewe Jeff, upande wako vile nimekuambia,
shamba. Mimi ndio nikabomoe. Kuna mtu wa kulima huko.
Umesema nirudishe penye nimetoka na hizi
hii vitu urudishe huko, waende watengeneze, ndio uniletee, ipitie kwangu, ipitie kwangu.
baadaye nitafute Oscar, nitafute Oscar. Kwani
Wewe na mimi tunafanana wapi?
si mimi kwani you are not a man
Hey.
Na
bwana.
Do you think tukipatana huko nje we can sit talk with you?
kila mtu nadhani amesikia. Hao wengine upande wa gari,
Sawa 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 sawa. Haya sawa. Nimekubali venye umesema daktari.
hao wengine upande wa gari na hizi vitu zingine. Unajua sasa mimi nimeongea leo sababu mlikuja mara ya kwanza, mlisema mmekuja kwa upole, na ndio maana sijataka kufanya kitu.
Sawa.
Hata mimi naye niliwapokea, nilisema vile mtu anakuja ndio mimi ninampokea, na nadhani kila mtu nimempea mtihani yake, si ndio?
Lakini daktari, si umeona DNA ni ya mtoto ni wa Oscar, si umeona hivyo?
DNA gani?
Na nini unajitetea sana?
DNA huwa inafanywa na macho.
Lucy, kama unataka Oscar simuende.
Mimi
Na si waende wapime.
Ni nini
nauliza tu, DNA huwa inafanywa
Si wapime tena.
anajitetea?
na macho?
Na Oscar simrudiane tu.
Si ndio, if you are still in love, if you see your love
Ukiona Oscar unajifanya hujui.
Wewe mkwe hata is this really your mother?
is still hot, eh? If you see your love is still hot as a soup, you can renew the love, eh?
Mamake.
Mtihani ingine.
Huyu ni mama yako kweli? Huyu ni mama yako?
Hadi covenant ilikuwa renewed.
Ama ulikuwa adopted wewe?
Kwani love ilikuwa renewed? Your love was a covenant. You can still renew your love bwana. Eh? Your girl is still hot in love. She still needs you.
Unaona anajifanya
Hata tulikuwa
Huh?
Ile wakati ulikuwa
tufanye wedding.
Si ndio si ulikuwa
unasugua, ulikuwa unamsugua fourth right and whatever huko unaona
kwani huyu jamaa anataka nini?
Rudianeni.
Nimemletea bibi.
sasa ndio umeanza kuona is
Lucy, bembeleza bwanako, mrudiane.
Sikia, sikia, sikia. Nimeletea huyu jamaa bibi, document, mtoto.
wache kujifanya uko side yetu.
Kwani huyu jamaa anataka nini? Kwani what do you want?
Umefanya hadi DNA, mrudiane. Ugonjwa umepatikana una. Sisi tuko na ugonjwa.
Kifika meeting unakimbia kukaa karibu na yeye.
Kama mimi, hiyo dawa sijaanza kumeza.
Rudianeni.
Mbona hujakaa huku na sisi?
Niko sawa kabisa. Umeona ukiangalia hivi nakaa niko na shida, nakaa niko na shida fulani hata
Uko sawa? Uko sawa, uko sawa.
Yeye ameshinda hapo kujitetea.
ya ugonjwa. Ukiangalia hii mwili nakaa iko na shida.
Hakuna.
Angalia hii mwili nakaa iko na shida. We are very healthy. Eh?
Mimi naye na meza dana niko sawa.
Na kama ni hiyo pesa mnataka mali zenu, tumekubali kuleta.
Wacha tu tumerudisha vitu achukue, sisi tufanye harusi tuendelee na maisha yetu vile ilikuwa.
We have money. Thank you. Kidaktari amesema tutasikiza.
Na mtualike hiyo harusi yenu.
Una kidaktari amesema tutasikiza. Nimeheshimu Lucy. Lucy, pole kwa kunyang'anya bwana yako. Uko na bwana wako hapa.
Umemnyang'anya bwana wapi?
Binai, the only place regret to spend pesa yangu maybe ni kwa mtoto because ya kesho sijui.
Si ni mtoto wako?
Eti you regret.
Unanipata? Ya kesho sijui.
Unafaa kulilia mtoto wako.
Sababu mtoto mwenyewe psychologically siwezi taka kumtesa. Unanipata? Sababu kwanza kumwambia sasa eti mimi si baba yake ama nini. You see the kind of nimeraise mtoto kwa pesa yangu yenye nimetumia, even the kid wewe umekaa na yeye. Huyu mtoto the only language anajua ni English na French. Unanipata? As young as he is. Na, I'm very sure hata wewe.
Na mtu wa KDF anafaa kusoma shule gani?
Na uko sure,
Si shule mzuri?
Sio
uko sure
Unanipata?
inatuhusu wapi?
Alafu inafika pahali unaambiwa the kid is not mine.
naona ndio maana nakwambia the kid is yours. Ndio maana nakwambia hiyo akili uko nayo.
Unanipata? Ni kweli roho yenye mimi niko nayo ndio yenye bado sina tashwishi na hata
Unaona venye huyu jamaa anafikiria, hata huyu mtoto anafikiria venye yako.
Wacha
ikisemekana
Sawa.
hasira mingi,
wewe
Oscar, mimi nimekusikia.
utarudishiwa vitu zako, tumekubali ndio hizo zirudi.
Na kila mtu nadhani nimemwambia kila kitu ambaye anafaa afanye, na mimi nadhani hii mkutano nataka nikatie hapo, sababu nataka niwapee muda, msiseme kwamba daktari, oh, tulichelewa, ulitu release late.
Yes, daktari, hata nashangaa mbona wanaongea mingi.
na Lucy, mambo yako kusikia sisi kusikia.
Mimi nataka kila mtu nimwachilie aende afanye vile nimemwambia. Jeff, wewe Lucy na hao wengine wote, kila mtu nimemwambia kitu ambaye anafaa afanye. Tukipatana tena isikuwe story tofauti. Na mimi nadhani nimemalizia hapo. Nimewapea muda muende mfanye vile nimewaambia, na tukipatana tena isikuwe tofauti vile tumeongea. Ni sawa?
Umeelewana na daktari?
Nimesikiza daktari.
Tina, umeelewana na daktari?
Eh, mimi niko poa.
Daktari hakuna
Mama Lucy, umesikia daktari?
Eh, nimemsikia.
Very much important. Asanteni sana kwa kukuja, kwa kufika. Venye pia mimi niliwaita daktari na nimeshukuru sana. Na kila kitu venye umeelezea itakuwa sawa. Asante sana. Acha huyu jamaa aendelee kuongea, kupiga gumzo, aendelee kubweka. Sisi tumesikia tumesema.
Hizi vitu tunazitaka kesho, sio siku nyingine, tunazitaka kesho.